Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante pia kwako ambaye kwa mara ya kwanza kabisa unaungana nasi katika channel hii, basi hakikisha unashare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini usisahau kugusa neno subscribe ambalo litakufanya wewe kuwa mwanafamilia na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini komenti yako tutaisoma katika taarifa yetu inayofuata, kwa hiyo usisite kutuandikia comment ya kwako. Lakini moja ya jambo ambalo linazungumzwa na limekuwa trending sana ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto aliyekuwa kiungo Young Africans ambaye aling'atuka katika klabu hiyo akiamua kusimama mwenyewe kuitumikia klabu hiyo akidai kuvunja mkataba mapema tarehe 24 ya mwezi Disemba mwaka jana. Sasa Feitoto amekuwa na vuta ni kuvute ndani ya sakata lake pamoja na TFF na uongozi ama klabu ya Young Africans juu ya kile ambacho anadai yeye ni maslahi yake, anatetea kwa niaba yake, lakini pia kwa niaba ya wachezaji wazao wote ambao wanaogopa kufunguka kwa ajili ya kutetea haki zao za kimsingi. Tumeona hapo jana Feitoto akitoa tamko, lakini hii ni mara baada tu ya siku moja kupita mara baada ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kuzungumzia swala ambalo linamhusu Feitoto, lakini jana akatoa tamko ikionyesha kwamba ana uchungu na kuna haki ambayo anaikosa katika sakata lake. Labda kuna kitu nyuma ya pazia ambacho hakijafahamika, nacho ndicho ambacho kinaendelea kuangaziwa kwa jicho la tofauti. Lakini hata hivyo, Haji Manara naye pia ameweza kumjibu Feitoto katika kile ambacho alikiandika hapo siku ya jana, na mengi zaidi yameendelea kushamiri huko mtandaoni katika suala hili mara baada tu ya tamko la Feitoto akionekana kuomba mchango kutokana na kukiri kwamba ameshindwa kufanya jambo ambalo yeye anafikiri kwamba ni sahihi kwake kupata haki yake ya kimsingi. Katika barua rasmi ama barua ya wazi kwa Feitoto, ni andiko tu ambalo aliweka katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Akasema, ndugu zanguni wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu hii ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na kazi zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Feitoto akitoa pia namba ya malipo ambayo unaweza kumtumia pesa hiyo ama mchango huo ambao anauhitaji, na mwisho akimalizia na maandishi makubwa, naomba unichangie, bila kusahau hashtag ya Zanzibar Finest, mcheza kwao hutunzwa. Hicho ndicho ambacho amekiandika Feitoto hapo jana akiomba msaada baada ya kuonesha kuzidiwa na kile ambacho kimeendelea kutokea ama kile ambacho anaona kwamba anafanyiwa si haki na klabu ya Yanga kushindwa kumkubalia kuvunja mkataba. Lakini Haji Manara ambaye ni msemaji wa Young Africans mara nyingi amekuwa sambamba na Feitoto katika sakata hili, lakini jana aliamua kumtolea uvivu na kumvaa kweli kweli, kuonesha sasa katika hili Feitoto ameikosea Yanga pakubwa mno na ni mtoto mdogo hawezi kuipelekesha Yanga katika hiki, hususan akisema kwamba Feitoto anaihujumu Yanga ukizingatia ipo katika mchezo mkubwa wa kimataifa ambao unaenda kufanyika ikiwa ni fainali na mchezo wa kwenda kuandika historia. Lakini kabla ya jibu la Feitoto, kabla ya jibu la Manara kwa Feitoto, utakumbuka Manara amekuwa na utaratibu wa kuposti picha za wachezaji mbalimbali ambao amekuwa akiwatakia kila laheri kwa vile ambavyo anawaamini basi wanaweza kufanya vyema katika mchezo wa fainali. Sasa katika posti mojawapo ambao Manara aliposti mapema hapo jana ni posti ambayo ilimuonyesha pia Feitoto miongoni mwa wachezaji akiwa na uzi wa Yanga ambao Manara aliposti.
Akasema, Feisal, Yanga hii haina roho mbaya. Ulishiriki kiaina kwenye mashindano haya na tunajua una mchango mkubwa na mchango wako tunautambua vizuri kabisa, na kiuhalisia unastahili medali yako iwe ya dhahabu au fedha. Shida tukuletee wapi sasa mwanangu, na wewe ushasusa. Foro au kwa Mtipura au pale Keko Toroli uliponiambia una mtu unayempenda kweli kweli. Nitakuhifadhia mimi, akili zikirudi nitakupa magician wa Kiunguja. Wala inaumia kuona haupo katika mafanikio haya, ili hali wewe ni mwananchi binadamu kwenye umri fulani unakosea, na ukiambiwa huwa unaona wanaokuambia ni mazuzu tu, hasa kama umepata watu wanakujaza wakakujaza ukajazika kisawasawa. Ila najua siku moja utaelewa wapi uliteleza, Feisal wangu. Okay, medali yako nitaichukua kisha nitakuhifadhia ili siku moja nikupe, na watakapokuwa wanaokujaza simu zao zitakapokuwa kama polisi. Hicho ndicho alikiandika Manara kumuhusu Feitoto, posti ambayo aliiposti mapema hapo jana asubuhi. Lakini baada ya kuibuka sasa kwa sakata la Feitoto kuandika ile barua ambayo ilikuwa ikihusisha basi kuomba mchango ambao anaona kwamba klabu ya Yanga inaendelea kumdhulumu, kushindwa kumvunjia mkataba ili akaendeleze maisha yake ya soka, Manara alikuja na kumjibu juu kweli kweli na alimvaa na kumtolea uvivu. Akaandika, ni aibu kubwa kwa nchi, ni fadhaa na kulikosea taifa hili. Kwa mara nyingine tena Feisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga waziwazi bila haya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yupo bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania, bunge kupitia waziri mkuu na wanasheria, wakuu wa mikoa ndio kama mnavyosikia. Kisha anatokea binadamu anayepotoshwa na watu wale wale kila siku tunapokaribia mechi kubwa, kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea chokochoko. Hivi hii sio hujuma kweli ya makusudi kwetu na kwa nchi? Mawakili wake, mameneja wake na hata redio zinazopush ajenda yake kipindi hiki, tukisema wanahujumu makusudi tutakuwa tumekosea? Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta mamilioni ya 100 kwa ajili ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vitz ya dalali wake akauze ili aende CAS? Feisal, unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayoitafutia huruma mtandaoni ndiyo iliyokulea na kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii haitapoteza game kisa hizi takataka zako ever. Mbaya zaidi, mchambuzi mpumbavu yule kutoka redio ile ile yupo front kuendelea kupotosha taifa linalo sulubiwa kwa sababu yako Feitoto. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki katika vita yako ya huruma za kinafiki. Unasema eti mama yako anatukanwa. Yeye na Yanga ni nani kamtusi mwenzie? Kutuambia ulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi, ni dhiaka kwetu. Ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii na thubutu kusema kwamba wazi wewe ni mhujumu unayetumika bila kujua. Wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unaihujumu Yanga na unawahujumu wachezaji wenzio mlioishi nao. Why usisubiri mechi iishe? Why iwe leo? Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako? Tushinde tushindwe, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto. Unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini? Na cha zaidi, hadi uwe unatufanyia hivyo na huyo shenkupe wako muuza sumu na nywele za maiti. Umetutafuta mara nyingi, lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima ya nchi yako, kisha eti unataja timu za taifa. Zipi hizo wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa makusudi? Hicho ndicho amekiandika Haji Manara, akionekana kutema nyongo kweli kweli kuhusiana sakata la Feisal Salum Feitoto ambalo lilitokea hapo jana. Sasa kutokana na pande hizi mbili zote ambazo zimeweza kuzungumza kwa nyakati tofauti, wewe una maoni gani katika hili sakata ambalo linaendelea? Usisite kutuandikia maoni yako hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Tumekuchagua na tutakuhudumia.